Hi everybody, karibu kwenye kipindi cha Truth Transforming Generation. Leo tutajifunza kwa habari ya nidhamu binafsi, self discipline. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kupangilia, kuratibu taratibu mbalimbali za maisha yako. Kwa mfano, umekusudia kwamba baada ya masaa 2 nitafanya jambo fulani na ukafanya sawa na ulivyokusudia, au kwa wiki hii nitafanya A, B, C, D, au nikiingia kazini kwangu, ofisini kwangu nitafanya 1, 2, 3. Uwezo wa kufanya na kuratibu hayo mambo yote tunaita nidhamu binafsi. Maana nyingine ya nidhamu binafsi ni uwezo wa kutuliza dhoruba ya moyo, mambo yote ambayo yanaweza kukupata na yakaibua aidha hisia chanya au hisia hasi. Uwezo wa kutuliza hisia chanya na hisia hasi na kutoa maamuzi, matendo yasiyo na majuto ndani yake, inamaanisha tayari umekuwa na nidhamu binafsi, umeweza kuratibu na kuchanganua na kutoa maamuzi yasiyo na majuto ndani yake. Watu wengi walipokuwa na furaha, aidha waliahidi michango mikubwa, aidha kwenye harusi, kwa sababu wako very much excited, na kwa maana hiyo baada ya hapo wakaanza kujuta, au waliumizwa na watu wao wa karibu na wakatoa maamuzi kama ya kutaka kujiua, au wengine wakajiua kabisa. Walishindwa kutuliza dhoruba ya moyo, na kwa maana hiyo hawakuwa na nidhamu binafsi. Mwandishi nguli duniani anaitwa Dr. Myles Munroe kwenye kitabu chake cha The Burden of the Freedom aliwahi kusema, a disciplined man is a free man. Mwanadamu mwenye nidhamu ni mwanadamu huru. Kama bado kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako na kukusaidia aidha kutuliza dhoruba za moyo au kupangilia taratibu mbalimbali za maisha yako, hiyo ni ishara ya kwamba wewe bado ni tegemezi, wewe bado sio mwanadamu huru. Kumbuka, ili uweze kufikia hatima yako, hatima yako imebebwa kwenye nidhamu binafsi. Kama haujawa na nidhamu binafsi, unaweza kuchelewa au kutokufika kabisa kwenye hatima yako. Usipokuwa na uwezo wa kupangilia, kuratibu taratibu mbalimbali za maisha yako, itakufanya uwe mwanadamu asiyeeleweka, asiyekuwa na dira ya maisha, asiyekuwa na uwezo wa kuyakabili mambo yake yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo, it is either utachelewa kufikia hatima yako au kutokufikia kabisa. God bless you and see you later.